Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba.
Takbir.
Mufti wa Tanzania Daktari Abubakar Zubeir, ambaye ni mgeni wetu rasmi, ambaye ameambatana na safu yake kubwa kabisa kwenye Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, lakini mabalozi wetu ambao wamekubali mwaliko, ndugu zangu wengine wote, nami naungana kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kwa sababu Mufti yuko hapa, daktari, inabidi nichunge sana maneno yangu. Itoshe tu kuamini kwamba tumekuwa tukikumbushwa na Mwenyezi Mungu kwamba ipo siku tutakuwa na nusra, watu wengi makundi kwa makundi watakwenda kwenye dini ya Mwenyezi Mungu. Naichukua taswira hii kama muda ambao Mwenyezi Mungu amekuwa akiongea mara kadhaa kwenye kitabu chake kitukufu, na naona sisi ni miongoni mwa wale ambao sasa ni makundi ya awali ya kuja kwa makundi makundi. Nimesema nachukua tahadhari kubwa sana kwenye hafla hii, nisije nikajikuta sasa naingiza mambo ya kazini. Na kutokana na hayo, mimi nimeitwa kuwasalimia, niwahakikishie kuwa kwa kushirikiana na wenzangu wa makundi mbalimbali, mamlaka tofauti tofauti, lakini chini ya nguvu za Allah, mji wenu uko salama. Insha Allah mtamaliza vizuri mwezi mtukufu, lakini hata siku ambayo Mufti ataitangaza rasmi kwamba ni siku ya Idi, basi siku hiyo itakuwa salama na siku zingine zinazofuata. Baada ya kusema hayo, niseme nawashukuru sana. Wa hadha, salamu alaikum.
Katika masuala ya maadili, kwa sababu watu ni maadili. Maadili yakiharibika, basi umma mzima unakuwa umeharibika. Yaani iwe mathalan Tanzania watu wameharibika wote, hakuna hata mmoja mwenye tabia nzuri, basi lazima tuelewe kwamba hiyo nchi si nchi tena, imeshaharibika. Msemo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni useme kwa Kiswahili tu, nikiusema kwa Kiarabu nitakuwa na wachanganya changanya sana. Wanasema hajawahi kutoa mzazi jambo lililokuwa bora kumpa mwanawe kuliko kumfundisha tabia njema na kumjenga katika maadili mema. Hili ndio jambo ambalo mzazi ikiwa amemfundisha maadili mema mwanawe na akamfundisha na tabia nzuri mwanawe, basi katika kila jambo ambalo ingeonekana kampa sana mwanawe, itaonekana hili ndio kubwa zaidi kuliko chochote, kuliko kumpa shamba, kuliko kumpa nyumba, kumpa gari. Hayo yote ikiwa hana maadili hatakuwa hayawezi kusaidia chochote. Hata umsomeshe awe na elimu kiasi gani, akiwa hana maadili, hana tabia nzuri, haiwezi kusaidia chochote. Kwa msemaji mmoja amesema, ili niseme kwa Kiarabu ndio itapendeza, alafu nitalifasiri kwa Kiswahili. Nasema, fala tahsabanna alilma yakfi wahdah idha lam yutawwaj rabbuhu bi khalaq. Yani sidhani kuwa elimu inatosha peke yake, usidhanie hivyo. Ikiwa yule mwenye elimu hana tabia nzuri, ikiwa yule msomi yule ambaye kasoma mpaka madarasa amebomoka, ikiwa mtu huyo hana tabia nzuri, elimu yake haina maana yote. Hawezi kuishi na watu, hawezi kuwasimamia watu, hawezi kupewa kampuni akaisimamia. Yeye mwenyewe hana tabia nzuri, atamsimamia nani?